Utoe sadaqatul fitri au zakatul fitri. Kwa masikitiko makubwa sana, kuna Waislamu ambao wakiambiwa mambo ya zakatul fitri, wao hupeleka mtazamo wao kwenye zakatul mali, ambao hivi ni vitu viwili havifanani kwa hali yoyote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alipozungumza kuhusu zakatul mali amewataja ni kina nani wapewe, akawataja watu wanane, yani hawa wapewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutaja zakatul fitri, na utaona hata masharti yake ni tofauti. Utaona zakatul mali, mtu wa kwanza wewe ni tajiri, lakini zakatul fitri kigezo cha kwanza msingi uwe wewe ni Muislamu. Sasa kwa bahati mbaya, kuna watu ambao jambo hili hawalitilii umuhimu wa aina yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema zakatul fitri tuhratan lisaim wa tu'matan lilmasakin faman addaha qabla salatin faqad tamma zakatuha wa man addaha ba'da salatin fahiya sadaqatin kasadaqat, au kama qala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zakatul fitri tuhratan lisaim, zakatul fitri inamtwahirisha yule mwenye kufunga, wa tu'matan lilmasakin, lakini ni chakula kwa mtu ambaye ni maskini. Faman addaha qabla salah, kwa hivyo yule ambaye atatoa zakatul fitri kabla ya swala ya Idi, mtu akatoa zakatul fitri kabla ya salatul Eid, sala ya Eidul Fitri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hivi ni kuonesha katika zakatul fitri kuna nyakati mbili za kutoa. Kuna wakati ambao unaitwa waqtul jawaz, yani mtu anaruhusiwa kutoa, na kuna wakati ambao unaitwa waqtul ijab, yani wakati huu ni lazima. Kwa hiyo zakatul fitri inaruhusiwa mtu kutoa kuanzia siku ya kwanza ya Ramadhani, inakwenda hivyo mpaka kabla ya kuandama kwa mwezi wa Eidul Fitri. Hicho kipindi chote mtu anaruhusiwa kutoa. Kwa hiyo lao mtu atatoa Ramadhani ya kwanza inaruhusiwa, atatoa Ramadhani ya pili inaruhusiwa, lakini mwezi wa Eidul Fitri ukishaandama sasa, wakati huo inakuwa ni lazima. Kwa hiyo kama kuna mtu hajatoa, inakuwa sasa ni lazima kwa masaa yaliyobaki mpaka kwenye masaa ya swala ya Idi. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakayetoa kwenye masaa hayo, basi zakatul fitri yake itahesabiwa kuwa ni zakatul fitri. Ama man addaha ba'da sala, ama ambaye atasubiri sasa mpaka watu wakatoka msikitini ndio akatoa zakatul fitri, fahiya sadaqatun kasadaqat, ataandikiwa thawabu kwamba ametoa sadaka kama sadaka zinazotolewa kwenye masiku mengine. Inamaanisha Muislamu huyu hatoandikiwa thawabu za zakatul fitri, ila atapata thawabu kwamba ametoa sadaka. Ikhwatul kiram, zakatul fitri wanachuoni wote wamekubaliana kwamba ni lazima kwa kila Muislamu atoe kilo 2.5 ampatie mtu ambaye ni maskini, sharti awe Muislamu. Sasa hii inamlazimu kila ambaye ni Muislamu, na faida kubwa ya mtu kutoa ni kwamba zakatul fitri inatakasa ile saumu yako. Wewe inawezekana ikawa umefunga, lakini katika kufunga, angalia Mtume anasema tuhuratan lisaimi minarrafathi wallahwi. Ile zakatul fitri inatakasa saumu yako kutokamana na mapungufu ambayo wewe umeyafanya. La'allaka sumta waghtabta ahadan, pengine umefunga na kuna mtu ulimsengenya, umefunga na kuna mtu ulimsingizia, umefunga na umefanya kosa fulani ambalo lile kosa lingekata zile thawabu, lakini kwa kutoa zakatul fitri Allah anakwenda kufuta yale makosa ambayo yangepunguza ujira wa saumu. Sasa ujira ule ambao ulikuwa umepungua, Allah anakurudishia kwa sababu ya zakatul fitri. Lakini pia wanachuoni Wanamshauri nini mtu ambaye anapewa zakatul fitri na yeye hafai kupewa zakatul fitri? Hapa kuna mambo mawili huwa yanafanyika. Yaani kuna mtu ambaye anatoa zakatul fitri kiurafiki, yani anatoa zakatul fitri lakini katika kutoa anachunga sana urafiki. Yani anaweza kumpatia mtu zakatul fitri lakini anayakini kabisa huyu bwana hafai kupewa, ila ni rafiki yake, kwa hivyo anampa. Sasa wanachuoni wanamshauri nini huyu mwenye kutoa na huyu mwenye kupokea? Wanamwambia kwanza, wewe unaitoa kwanza mche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wewe kutoa kwako umeelekezwa na mtume wa Allah tabaraka wa taala, ambaye Allah amesema nini kuhusu maelekezo ya mtume ambayo amekupa? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote mafunzo mema ambayo mmepewa na mtume yachukueni kwa mikono miwili. Wama nahakum anhu fantahu, na makatazo yote ambayo mtume ameyakataza kwa kinywa kipana achaneni nayo. Kwa hiyo wewe unaitoa kwanza mche Allah tabaraka wa taala ili malengo yapatikane. Lakini na anayepewa na yeye naye anashauriwa, ikiwa wewe utapewa zakatul fitri, kuna uwezekano ikawa anayekupa yeye hakutambui, yani hajui hali yako, ila wewe wajijua kwamba mimi si fukara, mimi si maskini. Sasa wewe unashauriwa, endapo utapewa, mwambie anayekupa, mimi sifai kupewa hizi, mtafute mtu anayehalisi kupewa. Kwa nini umwambie maneno haya? Kwa sababu wanasema kitendo chako cha kupokea inawezekana ikawa wewe unajiapiza kwa Allah tabaraka wa taala, kwamba unamwambia Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, mimi nafaa niwe maskini, mimi nafaa niwe fukara ili niwe nikipewa na hawa mabwana. Na malaika wanaweza wakatakabali maombi yako hayo ya kivitendo. Na Waarabu wanasema innal af'ala ablaghu min al aqwal, action speaks louder than words. Maneno siku zote hayako fasaha kama vitendo. Kwa hivyo kwa kitendo chako cha kupokea kuna uwezekano ikawa wewe unamwambia Allah tabaraka wa taala, mimi nafaa niwe nikipewa. Na ndio maana kuna watu, kwa masikitiko makubwa ni kwamba kuna watu hupewa zakatul fitri, wakatumia zakatul fitri mpaka sita imeisha, yeye bado anatumia zakatul fitri, yaani mpaka mwezi mzima umeisha, tena anakwambia mimi bado ninao ule mchele wa zakatul fitri. Wakati wewe Mtume amesema wapewe watu wasaidie kwa siku ya Idi, wewe umepewa kusaidia kwa mwezi mzima, kuonesha wewe ulipokea kiharamu, ulipokea mali ambazo hukuwa unastahili. Lakini muangalie hata yule ambaye alifaa kupokea, na yeye anashauriwa nini? Anaambiwa akipokea kikizidi, na yeye naye atoe, kwa sababu kuna uwezekano ikawa labda watu wamehisi kwamba fulani ashapata, kumbe yule fulani hajapata, wewe ndio ulipata, ukaletea na watu wanne. Kuna mmoja pale hajapata, wewe mpatie yule. Kwa hiyo hata Muislamu ambaye anafaa kupewa, lakini kikizidi kiwango chake cha siku, na yeye pia anaingizwa kwenye watu ambao wanafaa watoe. Jambo lingine, na nikimalizia hapa, kama Muislamu anafaa atambue ya kuwa anna alhasanat yudhhibna sayiat. Muislamu awe na yakini na afahamu kuwa alhasanat yudhhibna sayiat. Katika masiku haya ambayo yamebaki, ajue kuwa mazuri yanafuta yale ambayo ni mabaya. Kwa hiyo kama umeteleza kwa njia moja ama nyingine, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Alhasanat yudhhibna sayiat, mazuri ambayo utakwenda kuyafanya katika kipindi hichi yatakwenda kufuta mabaya ambayo ulikuwa umeyafanya. Wewe unaijua nafsi yako umeteleza wapi. Ukifanya zuri, Allah tabaraka wa taala atakwenda kufuta lile baya ambalo umelifanya. Allah tabaraka wa taala anatuhimiza hivi. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema ittaqillaha haithuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah tabaraka wa taala popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, Lakini fanya zuri, fanya baya. Ukimaliza kufanya baya, fatisha kwa kufanya zuri. Tamhuha, lile zuri litakwenda kufuta baya ambalo ulikuwa umelifanya. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasanin, lakini changamana na watu, ishi na watu kwa tabia ambayo ni nzuri. Baada ya kujihisi hapa nimeteleza, rudi kwa Allah tabaraka wa taala, fanya zuri haraka haraka. Na hii ndiyo tabia ya Muislamu. Muislamu kufanya makosa si maajabu. Maajabu ni yeye kuendelea kufanya makosa. Muislamu kuteleza si kitu cha ajabu. Makosa na ajabu ni yeye kuamua kuendelea kufanya maasi. Muislamu anatakiwa anapoteleza akafanya baya, haraka haraka arudi afanye zuri, kwa faida ambayo Allah tabaraka wa taala anampa ni kwamba Allah atayabadilisha yale mazuri, yale mabaya yaende kuwa mazuri. Sahaba mmoja anajulikana kama Abul Mihjan Athaqafi. Abul Mihjan Athaqafi ni sahaba ambaye ibtuliya bishurbi al-khamr. Huyu kijana alikuwa pamoja na ibada zote anazozifanya, ila Allah alimpatia mtihani wa kupenda pombe. Alikuwa ni mlevi kupita maelezo. Bali kuna wakati huyu sahaba anaweza akawa na wenzake wakaenda msikitini kwa ajili ya kwenda kuswali, akitoka pale akaenda akajificha pahali na akanywa pombe kisha akarudi. Wala haimaanishi kisa hichi kimpe nguvu mtu ambaye ni mlevi. Useme pia kulikuwa kuna sahaba ambaye alikuwa ni mlevi. Allah tabaraka wa taala. Na kuna watu ambao wana tabia hiyo, yani wakisikia kisa ambacho kimetajwa kuhusu sahaba, yani sahaba alikuwa na mapungufu haya, hubeba hizi habari kama njia ya istihzai. Chukua tahadhari kubwa kuhusu tabia hiyo. Wakati mmoja kuna maswahaba walikaa kundi, wakawa wanatembea. Walipokuwa wanatembea, wakawa wanamtania Mtume pamoja na maswahaba. Sahaba mmoja akawaambia wenzake, haya maneno mnayoyazungumza Mtume akisikia atakasirika. Wale maswahaba wakaendelea na mazungumzo yale ambayo ilikuwa ni mazungumzo kama ya kejeli na dharau. Yani walikuwa wakisema kwamba hatujaona watu ambao ni waoga kama Mtume na maswahaba fulani, wakawa wanawataja, na hatujaona watu ambao ni akthara butunan, wanapenda sana kula. Haya maneno wao wakiyazungumza kwa njia ya matani. Sahaba mmoja akawakemea wale wenzake, lakini maswahaba wale hawakukoma, wakawa wanaendelea kuzungumza. Sahaba mmoja wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa kwenye ule msafara. Akifika kule kuna aya ambazo tayari zimeshuka, lakini akamwambia, ya Rasulullah, sisi tulipokuwa safarini fulani na fulani walikuwa wakizungumza maneno ya dharau kuhusu wewe na baadhi ya maswahaba. Mtume akawaita wale mabwana, akawasomea aya ambazo zimeshuka. Baada ya kwamba wamejieleza, angalia aya ziliisha vipi. Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laqad kafartum ba'da imanikum. Kwa sababu tu ya kusema Mtume ni muoga, kuna maswahaba wapenda kula, na wao wakizungumza kwa lugha za matani, Allah akasema hawa watu tayari hukumu yao ni kwamba ni makafiri. Wale maswahaba walijitetea sana kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, innama kunna namzah, sisi tulikuwa tukifanya matani, tulikuwa tukizungumza kwa ajili tu safari ni ndefu, kwa hivyo tukawa tunazungumza kwa ajili ya kukata masafa ya safari. Mtume akawaambia haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, laqad kafartum ba'da imanikum. Kwa hivyo usiwe na tabia ya kuleta mzaha katika maisha ya maswahaba, usiwe tabia ya kuleta mzaha wa kejeli katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba Abul Mihjan akawa Allah amempatia mtihani huo, yuhibbu shurb al-khamr, apenda sana kunywa pombe. Umar radhiallahu anhu siku moja amekuja akamshika amelewa, akamwita akamwambia, ya Aba Mihjan, wewe Abu Mihjan, mpaka lini wewe Anapigwa bakora. Sasa wewe usichukue huu mfano ukasema basi kumbe mimi naiga maswahaba. Maswahaba sasa alipigwa bakora. Sasa wewe usiige tu kwenye kunywa peke yake, wale walipigwa na bakora wale. Sahaba yule siku moja akamwambia Umar radhiallahu anhu. Umar maki alimwambia, wewe endelea kunywa, lakini na kila tukikushika tutakwenda kupiga bakora. Umar yule sahaba angalia, akamwambia Umar, Umar, wewe ukinishika nipige bakora mpaka nitakapokufa, lakini in ana mitu fadfinni tahta karama, lakini mimi nikifa nizike chini ya mzabibu wangu pale, kwa sababu mimi nina wasiwasi lau nitakufa kama leo, basi kaburini kule sitopata pombe kama utakwenda kunizika kwenye makaburi yale ya Waislamu. Nizike chini ya mzabibu ili hata nikiwa kaburini nitakuwa na gema pale, na nitakuwa niko kaburini, lakini nitakuwa nikinywa vile vile. Maana haya maneno labda kwa kwetu huku ni kama mtu akwambie nizike chini ya mnazi wangu, sababu Waarabu wao pombe lao wanatengeneza na zabibu. Kwa hivyo akwambia nizike chini ya ule mzabibu, mwenyewe nikisikia hamu ile nitakuwa navuta pale nanywa. Maana yake ni kwamba sitoacha kunywa. Wakati wa vita vya Ghazwatul Qadisiyah, huyu kijana aliamua kushika upanga kwenda kupigana, pamoja na kwamba ni sahaba ambaye ni mlevi sana, lakini ikija mambo ya jihadi akachukua upanga akaenda kushiriki kwenye vita hivyo vya Qadisiyah. Wale ambao wanapigana na Waislamu wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Rustum, akamwita Saad ibn Abi Waqas ambaye ndio amirul jeshi, akamwambia njoo tuzungumze makubaliano. Wanajeshi wale wa Kiislamu wakiwemo Abul Mihjan wakawekwa pahali katika khaima, wasubiri pale waangalie mapatano yatakuwaje kati ya mapote haya mawili, kisha baadaye wao watapewa ujumbe. Abul Mihjan alipoona amiri ameondoka, akapata mwanya, akaulizia pombe la uzwa wapi, akaenda kanunua akanywa. Katika siku ambayo watu walienda kupigana, akaenda akanywa. Saadi akaja akaambiwa Abul Mihjan amelewa tena. Saadi sema huyu bwana yuwataka nini? Lakini akasema kwa sababu kuna jihadi leo, hatutompiga bakora, lakini tutamtia jela. Akamshika, akamfunga, akamtia ndani, akamwambia wewe, hatutoshiriki na wewe kwenye vita, utabakia seli mpaka vita vitakapoisha, tutakuja kufungua, alafu hapo ndio tutajua hukumu yako. Abul Mihjan akafungiwa. Vita vikaanza kupigana, Waislamu wakapigana wakapigana, Saad mwenyewe akajeruhiwa. Kwa hiyo siku ya pili Saad hakuweza kushiriki, akawa amekaa pahali, lakini akawa yuwaona namna vita vinavyokwenda. Saad farasi wake anaitwa Balqa. Abul Mihjan huyu akawa yuwaona pale pahali ambapo amefungwa, yeye pia anaona, akawa anasikia namna Waislamu wanavyopiga takbir na namna watu wanavyopiga makelele, namna farasi wale wa vita wanavyopiga makelele. Akajiwa na ile huruma kwamba mimi nimetoka kwetu kule kwa ajili ya kuja kuipigania dini ya Allah, nimekuja hapa nimefanya upuzi ambao umesababisha mimi nimetiwa ndani. Allah ataniangalia vipi mimi siku ya Kiyama ikiwa mimi sitoshiriki kwenye vita hivi? Na sababu ambayo inanizuia kushiriki ni kwamba mimi nimemkosea Allah tabaraka wa taala. Akamwita mke wa Saad akamwambia, mimi nakuomba nifungulie niende nikapigane vita, vitakapoisha na mimi nikawa salama, na kuhakikishia na nakuapia mbele ya Allah, mimi nitarudi hapa uje unifungie hapa. Lakini ikiwa Allah ndio atakuwa amejalia nimekufa, basi nina hakika mtanionea huruma kwamba mmenifunga, lakini nimetoroka, lakini nimeenda kupigana kwa ajili ya dini ya Allah. Mke wa Saadi yule akamfungulia. Alipofunguliwa akitoka hivi akakutana na farasi wa Saadi, akamfungua, akapanda, akaenda akapigana. Waislamu wote wanajua kwamba Abul Mihjan amefungiwa. Saadi mwenyewe anajua kwamba Abul Mihjan yuko seli. Pahali ambapo amekaa Saadi waona Waislamu wanavyopigana. Mara akamuona mtu mmoja ghafla amekuwa yuko mbele ya safu pale, laini ya kwanza kabisa, anapigana ajabu. Wale watu ambao wamekaa karibu na Saadi wakawa wanamwambia La'allahu Abul Mihjan, mbona yule ni kama Abul Mihjan yule. Saad anasema wallahi, lau ingelikuwa Abul Mihjan hatukumfungia seli tungesema ndiye, na lau ingelikuwa farasi wangu sikumfungia ningesema yule farasi pia ni wangu, ila farasi wangu nimemfungia na Saadi yuko seli, kwa hivyo yule anakuwa si Saad na yule anakuwa si farasi wangu. La'allahu malaika, labda Allah ameleta malaika kwa sura la Abul Mihjan. Abul Mihjan alipigana, ikhwatul kiram, akapigana mpaka mwisho nusra ikapatikana. Abul Mihjan alijeruhiwa ila hakufariki. Baada ya pale sasa amekutana Abul Mihjan akarudi kwanza kwenda kufungiwa tena, kwa sababu ndiyo ahadi. Aliporudi kule anakutana na Saad, anamuuliza Saad, vipi wewe si umefungiwa? Akamwambia, akamweleza tukio lote. Kisha Saad akamwambia, wallahi ma darabnaka ba'da al-yawm, sisi wallahi hatutokuchukulia hatua tena, yani hatukupigi. Maana yake ilikuwa baada ya vitu apigwe bakora, kwa sababu ameelewa, akamwambia ma jaladnaka, hatutokuchukulia tena hatua ya kupiga bakora. Na Abul Mihjan akasema wala sharibtu khamran ba'da al-yawm, na mimi nakuahidi baada ya leo mimi sitokunywa pombe. Ikhwatul kiram, utaona huyu Abul Mihjan maisha yake yote mwisho wake amemalizia vipi? Alirudi akawa ni mtu ambaye ni abid, zahid, wari'an, alirudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo la mwisho kabisa ni kumuomba Allah tabaraka wa taala, na hili ni katika majukumu yako, ni kumuomba Allah tabaraka wa taala an yataqabbala saumak, yataqabbal salatak. Ni Allah tabaraka wa taala wewe mwenyewe, kwa kuwa wajua mimi nimefunga lillahi, wajua niliamka usiku, wajua niliswali, nilitoa sadaka. Muombe Allah tabaraka wa taala akubali sadaka zako, muombe Allah tabaraka wa taala akubali saumu zako, muombe Allah tabaraka wa taala akubali zile qiyamul layl ambazo wewe uliamka usiku kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa jukumu lako ni kumwomba Allah tabaraka wa taala. Wa hakadha kana salafu salih, na hivi ndivyo watu wema walivyokuwa. Watu wema walikuwa Ramadhani inapoingia na inapoisha, ikiisha tu Ramadhani, wanamuomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Na historia inasema zaidi ya muda wa miezi 6 watu wema wanamuomba Allah tabaraka wa taala akubali zile saumu zao, akubali zile sadaka zao, akubali zile qiyamul laili ambazo wamezifanya. Baada ya miezi 6 ikiisha, miezi 6 mingine ndio wakamilishe mwaka, wanamuomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ballighna Ramadhani, Allah tufikishe tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu wewe usione kuwa wewe kufika Ramadhani ilikuwa ni haki yako, ilikuwa ni mimi ni lazima nifike kwenye Ramadhani. Fakam namu wa mastaiqadhu, watu wangapi ambao tulikuwa nao usiku tukalala nao, lakinnahum mastaiqadhu, lakini wao hawakuamka, ila mimi na wewe Allah ametupa fursa tukaamka. Fakam asbahu wa ma amsa, na wangapi ambao waliamka lakini jioni ilipoingia walikuwa hawapo. Lidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam an Ibn Umar alikuwa akisema, kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, katika haya maisha ya dunia wewe ishi kama namna mpita njia anavyoishi, kama mgeni au kama namna mpita njia. Mtume Ibn Umar akawa anasema, wa idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsaita fala tantadhir sabah, lakini Allah akikuruzuku ukafikiwa na asubuhi uko salama, fala tantadhir almasaa, usikae na matarajio ya 100 kwa 100 kwamba mimi jioni nitafika, kwa sababu kuna watu ambao umeamka nao na sasa hivi hawapo. Lakini wa idha amsaita fala tantadhir sabah, lakini unapofikiwa na jioni usiwe na matarajio ya 100 kwa 100 kwamba lazima asubuhi itafika. Asubuhi itafika kweli, haina matatizo yoyote, ila wewe kama utakuwepo sasa. Wa ila hadha alqadri.